Bunge la 12 la mkutano wa saba na kikao cha sita imeendelea leo ambapo wabunge wamechangia makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi ya waziri mkuu kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani ameibua hoja ya vijiji kukosa maji tangu nchi ipate uhuru.
Jimbo la Ushetu liko sehemu ya wilaya ya Kahama na jimbo la Ushetu lina changamoto kubwa sana ya maji. Na Mheshimiwa Spika, nikwambie kutoka Ushetu kwenda Kahama ambako mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria upo ni kama kilomita 12 tu, lakini wananchi hawa na kata zao hawana maji kabisa. Changamoto kubwa ya Ushetu ni maji. Pamoja na kazi nzuri wanaoifanya Wizara ya Maji na kuendelea kuleta watafiti wa maji katika jimbo la Ushetu, changamoto iliyoko maji hayapatikani, na wanapochimba wanakutana na vumbi pale chini. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika, maji ya Ziwa Victoria yaweze kuletwa kwa wananchi wa Ushetu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, nadhani unapotoa taarifa utafuata ile miongozo ya taarifa unayoweza kutoa na sio kwamba unataka kuchangia. Mheshimiwa Idi Kassim.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba mwezi wa 10 mwaka jana wizara ilitenga kiasi cha shilingi milioni 99 225,000 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Lakini mpaka sasa tunazungumza Mheshimiwa Spika ni kwamba bado hata ule mchakato wa kumpata consultant haujakamilika Mheshimiwa Spika.
Hizo milioni 99 ni kwa ajili ya jimbo lake la Ushetu.
Ya jimbo la Ushetu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa Ushetu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii naipokea kwa mikono miwili. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Spika, kuna watu walikuja pale kipindi cha nyuma pale wanafanya, baada ya kuuliza sana tukaambiwa kwamba ujazo wa maji ya Ziwa Victoria kwa upande hayawezi kupata uelekeo wa jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kushangaza. Lakini maji hayo ya Ziwa Victoria ambayo yamechukuliwa kutoka Kahama yameenda Nzega, yameenda Tabora, yanaendelea kwenda maeneo mengine zaidi ya kilomita 200. Yashindweje kuja kwa wananchi wa Ushetu ambao wanahangaika na kununua maji? Mheshimiwa Spika, toka uhuru kuna kata hazijawahi kupata hata maji ya kisima. Mfano, kata ya Bukomela, kata ya Kinamapula, kata ya Ulewe, kata ya Ubagwe, kata ya Uloa, kata ya Ushetu, kata ya Mapamba, kata ya Ukune. Na Mheshimiwa Spika, pamoja na hali ngumu ya maisha ya kupanda kwa vitu, hawa wananchi wananunua maji dumu moja shilingi 500. Hebu niambie Mheshimiwa Spika, maji yamepanda bei, mafuta yamepanda bei, mafuta ya kula yamepanda bei, sukari imepanda bei, lakini wananchi hawa bado wanahangaikia maji ya kunywa. Ningeomba Mheshimiwa Spika, swala hili serikali lifanyie kazi kwa udharura wake. Wananchi hawa wanapakana sana na vijiji vilivyoko katika wilaya ya Kahama, katika jimbo la Kahama mjini. Maji ya Ziwa Victoria yapo. Wanashindwaje kupeleka maji ya Ziwa Victoria kwa wananchi hawa waweze kufaidika? Wanashindwaje kufanya upembuzi wa kinifu kwa haraka na fedha zipo kwa ajili ya jimbo la Ushetu na wananchi wake? Mheshimiwa Spika, ningekuomba sana hili na kujua uchapakazi wako. Mama Samia namjua uchapakazi wake, Waziri Mkuu namjua uchapakazi wake, Mheshimiwa Waziri wa Maji na naibu wake pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Maji na wajua uchapakazi wao. Naomba swala hili walifanyie kazi. Mheshimiwa Spika, jimbo la Ushetu ni jimbo ambalo pia ni la wakulima kwa kiasi cha 90% na ni kati ya wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya mahindi, mpunga pamoja na tumbaku. Lakini changamoto ni miundombinu. Mheshimiwa Spika, eneo la Ushetu lina wafanyabiashara wanaokuja kununua mahindi yao, wananunua mpunga wao, hasa katika barabara muhimu sana ambao wanahitaji. Tunaomba sana hii barabara itengewe fedha haraka. Barabara inayotoka Masumbwe kilomita 124.01 inayopita Mwabomba, inayopita Nyankende, inayopita Ulewe, inapita Ubagwe, inapita Uloa na inaunganisha mikoa ya Shinyanga, Geita pamoja na Tabora mpaka eneo la Uyoa. Kwa nini barabara hii isianze angalau kutengewa fedha za dharura ifanye matengenezo ya dharura?
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga.
Asante Mheshimiwa Spika, mchangiaji nataka tu nimpe taarifa, barabara anayoizungumzia inaunganisha mikoa mitatu. Kwa hiyo ni ya muhimu sana hiyo barabara, maana inatoka Masumbwe mkoa wa Geita, inakuja Ushetu ambao ni mkoa wa Shinyanga, inakuja mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tunaitegemea sana hiyo barabara, serikali ione kila namna iweze kurekebishwa hiyo barabara. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena masharti ya taarifa. Hapa mbele mtaanza kusikia mtu akiambiwa hiyo sio taarifa. Mheshimiwa Cherehani, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, lakini pia taarifa hizi naendelee kuzipokea kwa sababu wananchi hawa tunaelekea sasa kwenye masoko ya tumbaku ambapo magari ya wanunuzi wanahitaji watumie hizo barabara kupeleka tumbaku sokoni. Barabara ya kilomita 47 ambayo inatoka kata ya Ulewe inapita kata ya Burungwa inaenda moja kwa moja Kahama mjini, maeneo ambapo wakulima wetu wanafanyia masoko. Lakini bado kuna kilomita 30 zinazotoka kata ya Ulowa kupita kata ya Ushetu mpaka Uyogo. Barabara hizi magari yanaanguka sana wanunuzi. Inafika mahala wanunuzi hawa wanaongeza gharama za uendeshaji kwa sababu ya kukaa muda mrefu magari yao kwenye maeneo hayo. Ningeomba sana Mheshimiwa Spika, eneo hili, barabara hizi muhimu kwa wananchi wa jimbo la Ushetu na wananchi wote wanaozunguka maeneo hayo ziweze kutengewa fedha ya matengenezo ya dharura. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuzipandisha barabara hizi hadhi, kuzipeleka kuwa TANROADS, ziweze sasa kufanyiwa matengenezo ya dharura maeneo yote ambayo hayapitiki, ili wakulima hawa waweze kusafirisha mazao yao. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la mwisho ambalo nataka nijikite kulichangia ni swala la ushirika. Mheshimiwa, nimpongeze sana Waziri wa Kilimo kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye ushirika. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa pikipiki zaidi ya 6,000 kwa maafisa ugani. Niombe swala hili Mheshimiwa Spika tulipe kipaumbele sana, hasa kwenye upande wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Spika, tunahitaji wakulima wetu inapopanda bei ya pamba kwenye soko la dunia, inahitaji pia waweze kufaidika wakulima wetu. Lakini wakati mwingine inapopanda bei ya pamba, Mheshimiwa Spika, wanashindwa kufaidika wakulima wetu kwa sababu mara nyingi fedha hizi zinazolipwa ziweze kulipwa moja kwa moja kwenye akaunti za wakulima wenyewe badala ya kupeleka kwenye AMCOS. Kwa sababu fedha zinapopeleka kwenye AMCOS, unakuta mkulima wa pamba ameshapeleka pamba yake, amelipwa, amepewa risiti, lakini mnunuzi anapokuja kupeleka fedha anakuta pamba imo kwenye godown imejaa, bei imepanda kutoka 1400 kwenda mpaka 1700, mfano 1750. Mkulima afaidike na bei hii. Sasa mkulima angelikuwa analipwa kwenye akaunti moja kwa moja, mnunuzi angelikuwa anapeleka fedha moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima. Kwa hiyo mkulima angelikuwa anafaidika sana na kupanda kwa bei. Ningeomba Mheshimiwa Spika, swala hili liangaliwe sana. Namwamini sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, najua atalifanyia kazi. Naamini sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua atalifanyia kazi. Na nimpongeze tu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri alizoifanya kwenye ushirika. Amefanya kazi nzuri sana. Amerudisha mali nyingi sana za ushirika. Amerudisha mali nyingi, magodauni mengi, viwanda vingi. Ningeomba sasa Mheshimiwa Spika, viwanda hivi viende kufufuliwa, wananchi hawa waweze kufaidika na mali ambazo zimerudishwa na serikali, kwa sababu mali hizi zimerudishwa, lakini bado hazijaanza kuwafaidisha wanaushirika wetu, kwa sababu bado ziko zimeshikiliwa nyingi, zina hati zimeshikiliwa na mabenki. Na ningeomba mabenki watumie busara sana, kwa sababu wanashikilia hizi hati kwa sababu vyama vinadaiwa, lakini wameshikilia hati kwa sababu sasa vyama vinashindwa kujiendesha, vyama vinashindwa kutumia hivi viwanda, kwa hiyo mali zinachakaa. Sasa kwa nini wasikae chini wakubaliane utaratibu wa kulipa madeni yale, halafu viwanda hivi vifufuliwe ziendelee kufanya kazi badala ya kuendelea kuvizuia? Matokeo yake mali zinachakaa, umeshikilia hati lakini hivi viwanda vinaendelea kuchoka na kupunguza thamani. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, najua hili analiweza, liko ndani ya uwezo wake, afuatilie hivi viwanda vyote ambavyo vimeshikiliwa hati zake na mabenki, ili wakae wazungumze namna nzuri ya kuweza kufanya kazi na kuanza kurejesha ile mikopo taratibu, huku wakiendelea kufanya kazi, huku kuendelea kuimarisha viwanda na wakulima wanaendelea kufaidika na ushirika wao.
Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru sana, lakini niendelee kurudisha shukrani zangu pia kwa mawaziri, wanafanya kazi nzuri sana. Naendelea kuunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.